Namna ulivyotazama mchezo wenyewe, Coastal Union hat-trick ya aina yake, lakini mwalimu akiwa amesurprise kwa mbavu ya kushoto na mbavu ya kulia, Fadlu Davids Master, ni kwamba aliwalinda kidogo wachezaji wake kuelekea mchezo mkubwa unaofuata kwa hivi sasa ambao ni dabi ya Kariakoo. Lakini ulijisikiaje mara baada ya kumuona Dese Mukwala akiweka miguu yake mitatu safu katika nyavu za Coastal Union?
Dese Mukwala. Wow! B52 ile silaha moja ya Kimarekani, nafikiri unaelewa eh? Nimempa jina baada ya juzi sinema alofanya, nimempa jina la B52, sio karefu kuliko wote duniani ile. Wow! Nimemuongezea B52.
Mashine hatari sana.
Ndege moja lile la Kiamerika, silaha moja hatari sana B52. Bro, nisifiche wala nini, nisipepese macho. Nawashukuru sana wana Arusha, kakaangu Saleh Majapa.
Eh bana, ulionana naye?
Bro, Saleh Majapa.
Mzee wa kibegi.
Acha. Acha. Saleh Majapa acha, weka mbali na familia yako.
Ah, ile mashine nyingine kaka.
Kuna blaza la mawali, wana Arusha kwa ujumla. Huwezi kuamini, mimi nimekwenda Arusha, sijalipa sehemu ya kulala.
Simba Ulaya huyo.
Siku zote nilizokwenda Saleh Majapa huyo.
Arusha.
Sijalipa
sehemu za kulala.
Sijalipa chakula. Sijalipa sehemu za kulala. Gharama zote Saleh Majapa alikuwa amezibeba yeye. Saleh Majapa.
Bwana wewe.
Kaniambia bwana, pasi milioni kwanza ujue wako wewe, mimi nimefarijika. Nachokuomba, sio alipata wapi namba zangu za simu ule bro, alafu nashangaa namba simu inaita, oh, mimi bwana fulani kajitambulisha.
Ah, kumbe alikutafuta yeye.
Bro, Hey, simu inaita.
Saleh Majapa.
Pasi milioni bwana.
Majapa hapa bwana.
Ukifika Arusha Usitoe hela ya kitu.
usihangaike.
Bro, nimerudi na hela mimi. Nimerudi.
Ah, kumbe leo tunaokota.
Ah, mnaokota, sio siri. Leo mnaokota. Nimerudi na hela. Hela nimerudi hela yetu, si unajua kawaida hii ya chai maharage.
50,000, ngapi?
Kidogo chetu.
Cha kidogo.
Kidogo chetu, Kikubwa cha kina Mo bro.
Kabisa.
Hiki chetu kidogo kidogo, leo kidogo ninayo. Malundo ninayo, nayo. Malundo ninayo, sio siri ninayo. Niko vizuri kwa kweli bro. Bro, wana Arusha wameonyesha mahaba, mapenzi ya dhati kwa kweli kwa timu yetu ya Simba Sports. Nimefarijika mno sana sana sana. Timu kama ulivyoona, na hata slogan yangu ambao wana Simba wengi walikuwa wananielewa, ambao walikuwa wakikatakata tamaa kama kakaangu wa Dodoma Juma Katenga wa Dodoma, maana naye alikuwa golo yake nzito nzito, Nyepesi, japo ndugu yangu wa Dar es Salaam, kakaangu kipenzi Samiri Abrahaman Mwalongo, ye kidogo alikuwa ananielewa, alikuwa mstamilivu na kwa nini ustamilivu wa watu?
Nyepesi.
Nilikuwa naambia timu yetu kwa kupitia mwekezaji wetu Mo, sio tena kauka nkuvae. Yoyote atakayepangwa ana uwezo wa kufanya matokeo, akatupa matokeo. Hata Azam mwenyewe tu, Fadlu tu alionea huruma bro. Mimi nakwambia Fadlu alionea huruma.
Akia nani tena?
Bro, mchezo wa mpira unajua unachezwa hadharani. Ngoma ni bonge la mchezaji wa kubwa. Siku alitumia energy kubwa sana siku ile na Azam.
Mchezo.
Kwa pale mwalimu itakiwa upati tabu tu. Namba unanyanyua tu.
Fernandes pale.
Namba 8 ya kupambana pale. Wapo wengi tunao kina Kojefu, kina tuna mashine nyingi. Hata ulivyoona mjomba Shabalala kama ametumia sana energy, kapambana kisasa na Azam.
Nauma yupo.
Na Azam si unajua alipambana ile kama kawaida yao, Wakikutana na sie basi wanataka kutoka povu na nini waonekane na wao, mimi awecha, mimi awecha, lakini matokeo yake chimba ni chimba.
Kweli.
Basi pale shavu la kushoto takiwa mjomba, dakika hizi ushapata ile ya pili pale, wewe mjomba zika kidogo, naongeza ongeza vitu pale, Ateba pale unaleta mwenzake Mkwala, yani angefanya rotation ya maana tu, lakini kwa vile mwalimu huwezi kumwingilia vitu vingine, ndio matokeo ya Azam wakaambulia sare.
Nauma.
Lakini hii imezilisha wana Simba wote, tumeenjoy, tumefurahi kwa picha iliyoonekana pale Arusha kwamba timu yetu yoyote atakayepangwa, Salim, nafikiri umeona
Bana.
Na Mungu akimjalia miaka 20 na ngapi 20 na ngapi ndo Tanzania wani wetu tunamtegemea. Sasa pale hujamuona yule kipa mwingine anaitwa Meshaki nani sio Abeli nani sio eh?
Jina la pili limenitoka.
Yule na goalkeeper na yule na daka yule Bro, na hii imechagiza nini?
Yuko vizuri?
Mwekezaji wetu yule technical bench. Sababu nataka niwaambie wana Simba Sports wakae waelewe timu yetu jinsi ilivyo, ule mfumo wa Kiulaya ambao mimi napendaga ile Simba ya Ulaya eh? Na uona kama umekuja kuja.
Simba Sports kwanza tunaye mtaalamu wa kusoma timu fulani inacheza mpira gani. Hiyo Simba Sports.
Ah, okay.
Simba Sports kila mchezaji pale ana ile mnasema kompyuta mpakato, wazungu wanasema laptop, kila mchezaji anaye yake.
Bana laptop hizo.
Kama hujacheza, umecheza, muangalie namba 2 mwenzako.
Katimiza vipi majukumu yake?
Au unaulizwa wewe role model wako nani Europe? Muangalie anavyocheza. Na wewe copy na kupaste kutoka na Hiyo ndo Simba Sports, ndo ubaya ubwela wenyewe unavyojua ndo huo.
Huo mfumo wa Simba sasa.
Kila mtu
Sasa mnakutana tarehe 8, alafu kwenye hiyo tarehe 8 vipi kama kuna wachezaji wa Simba ambao role model wao wapo Young Africans? Itabidi amwangalie yule role model wake ili aende kukabiliana naye.
Ndio maana yake kila mtu na maoneo yake. Mtu anaposema fulani anacheza kama fulani, fulani anacheza kama fulani. Na hata beki zetu sisi zinajua kabisa ili mimi nimkabe yule ni kopi kwa nani.
Oh.
Nimeona kwa nani kwa kile kitu ambacho nikifanye vile. Ndio football jinsi ilivyo. Na mchezo wa mpira pamoja kwamba ni mchezo wa makosa, lakini kwa timu yangu bro, jinsi ninavyoiona hawakutushika sisi hakuna bro. Na imani mno, na imani sana sana sana. Kikosi changu nakiamini, Simba yangu naiamini. Bro, bro, Tanga hawaamini kwanza kilichowatokea Coastal Union. Japo najua walikuwa na sherehe wanatanga ya ujio wa mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu, hasa mchapa kazi wangu.
Ziara aliyofanya kule.
Unajua mimi napenda sana mtu anafanya kazi.
Kazi kazi.
Mchapa kazi wangu Jafari Mgamba Kubecha wa Tanga mjini, mkuu wa wilaya wa Tanga mjini Jafari Mgamba Kubecha, nimempa pole kwa timu yake ya Coastal Union kwa ubaya ubwela tuliowafanyia Arusha.
Coastal Union.
Makele Arusha tumewafanyia ubaya ubwela kweli kweli Coastal.
Maana ile sasa mkuu wa wilaya naye anaweza asiamini macho yake.
Na Coastal Union washukuru kitu kidogo tu kilichowasaidia. Vinginevyo tulikuwa tunawadhalilisha. Wao walivaa nyekundu, sisi tukavaa Kwa pale ukiona kidogo kwa kama tuna stili aibu, yani rangi nyekundu tusidhalilishe.
nyeupe. Ndio maana mkapiga chuma tatu.
Bro, mimi sikufichi. Soka letu na mpira wetu, kama timu zote zitakuwa zinacheza, yani sisi tunavyokutana nazo zitakuwa zinacheza kama zinavyogongana na sisi, hii ligi bro itachukua nafasi ya pili aidha ya kwanza Afrika. Mimi na imani kama timu zote zitakuwa zinacheza kama zinavyopambana na sisi, zisicheze kama zinavyopambana na watani. Mtu anapigwa chenga na mchezaji wa watani anacheka. Bro, Mtu unapigwa chenga wewe unacheka.
Bana. Unacheka.
Chenga hivyo
upo kazini.
Bro, kama timu zote zitakuwa zinacheza kama zinavyokamiana sisi. Kwanza mimi bwana sikufichi bro, nampongeza sana sana Wallace Karia, Kidao na bodi ya ligi yote, Almas Kasongo na wenzake wote. Jinsi mpira wetu jinsi walivyotengeneza. Mpira bro unanoga, mpira umependeza.
Bana.
Bro, mpira umenoga. Ligi bro, mimi nafuatilia hizo hizi ligi za karibuni karibuni, nchi za karibu karibuni. Bado sana kutufikia. Sasa mimi nachoomba basi kwa kupitia bodi ya ligi pamoja na TFF, huu utamaduni waliouanzisha wa kutengeneza mpira basi uendelee hivi hivi, wasije wakajisahau mpira ukashuka. Bro, mpira mtamu. Mimi nimeenda Arusha, pamoja kwamba ule uwanja una design kama ya bisi, kama ushakanga bisi. Yani ile kama unakanga popcorn, haujatulia, lakini ndio viwanja vyetu tulivyokuwa navyo. Sasa basi wajitahidi hapa viwanja vingi navyo viwe at least Unajua sisi bro, kama mimi mzee wa mipasi napenda sana cha mipasi.
Smooth.
Napigwa kule naombwa, naondoka kule naondoka. Sasa hivi hata kupanga timu yangu yani sielewelewi, si kocha sio atampanga huyu baki sielewi. Uduchu naye kaja kivingine mjomba.
Mi naomba kutokana na uchovu wa safari ambao Simba Ulaya amekuwa nao, amefika usiku wa kuamkia leo, nisimbane sana kwa kuchukua muda wake, ni mwache apate muda wa kupumzika tu. Sisi hatuache na kibwagizo, tuendelee na mambo mengine huko kwingineko, wewe ukiendelea kusalia hapo Wisport TV kuendelea kupata mambo mazuri ambayo sisi tunakutayarishia. Simba Ulaya pasi mingi mingi, tunayo nafasi ya kurudi kuzungumza kwa mapana yake kuelekea dabi ya Kariakoo. Kwa leo tulipita tu kupata salamu mbili tatu na kuuliza bana, ilikuwaje hawa Azamu Wamebana bana sana kwenu, lakini huku mbona kama limekuwa lepesi sana eh.
Kwale ya mwezi njiwa bro.
Anamaliza hivyo, Kwale ya mwezi njiwa. Mi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Tulikuwa Grand Scare, yeye ni balozi hapa na sisi hatuna la ziada. Niseme tu asalamu alaikum, nikutakie Ramadhan Karim.